Adui hagombani na mtu asiyekuwa na kitu. Adui aweza kavua nguo akaanza kupigana na wewe ambaye hauna kitu. Usipojua kitu ulichokuwa nacho, hata kikiibiwa utasema ni jambo la kawaida. Sema hivi, unaonaje barabarani mimi? Ndio mwana, ndio. Ndio. Ogopi mfanye biashara, ila wanaogopa anayefanya biashara ndani ya neema aliyozaliwa, ambayo hiyo watu wanaiogopa. Wangapi wanaelewa hapa? Sema jana unaelewa? Mwambie unajua sababu unapigana? Basi kila vita vya kiroho, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, usikubali kushindwa kwa jina la Yesu. Hata kama jana ulipigwa, maadamu umeamka, waambie ya jana yamepita, leo kuna jambo utaliona kwa jina la Yesu aliye hai. Nitakufundisha silaha za kushinda vita. Halo? Unajua kuna watu wengine wanakuambia, yaani mimi ni mtu kila pokwenda mimi ni vita, kila pokwenda mimi ni vita, kila pokwenda mimi ni vita. Kuna kitu unacho cha thamani. Sikiliza, hautakuja kuwakuta mtu anatoka Kyela, anatoka Mwakaleli, anatoka wapi kuja kushangaa kokoto zile. Ukiona watu wametoka mbali, wametoka huku, wanaenda mahali ambapo kuna madini. Bwana mzuri, kuna watu ambao hawalali kwa ajili yako. Bwana mzuri, hawataki. Unajua sio kila wanaopigana na wewe wanataka ufe. Kuna wengine wanatamani wachukue ulicho nacho, wakuache mikono mitupu, uwe ni mtu wa kulia. Leo tutarudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Kama uko tayari, sema niko tayari. Sema niko tayari. Nilichonyang'anywa nitakurudisha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi kama unanielewa. Ya kujiombea na watu. Mungu nipe kibali. Nipe kibali Mungu nikienda pokwenda. Kuna wengine bila kukimbia kinapokwenda. Halo? Kibali unacho, nafsi yako unayo, umiliki wa nyota, umiliki wa biashara. Maana yake wanaenda kwa waganga kienyeji, wanapoachilia kwa kaibe kitu kwa mtu, akashinda kuiba, ataanza kugombana na wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe kila anayepigana na wewe usijihisi kama umeonewa. Kuna watu wanakuchukia wewe. Kuanzia leo nisikuone mbele yangu, hauna laana. Liko jambo umelifanya kwenye ulimwengu wa roho. Liko jambo umelibomoa kwenye ulimwengu wa roho. Liko jambo umeteketeza kwenye ulimwengu wa roho. Liko jambo umelipiga kwenye ulimwengu wa roho. My God, my God. Naona songea na watu wanaelewa mahali hapa. Liko jambo unaelewa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata walishambulia kama nyuki, watazimika kama moto wa mvua. Hata waingia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Hata wainuke kama mlima Kilimanjaro, watainuka kama bonde. Maana hiyo upande wangu ninamjua ni Jehova, ni Jehova, Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita, mtu asiyeshindwa, Bwana wa vita, jemedari, komando wa makomando, yuko ndani yako. Acha kulia, simama sasa, pigana wewe. Andiko sikia? Unaelewa? Ukiona unakataliwa kila mahali, unalo jambo. Wanataka kuzofisha. Hivyo ni vizuri. Ni vizuri. Ukiona kuna watu wanakuambia, wewe unaenda kwa Kuhani Joshua, haya makanisa ambayo hayajulikani, liko jambo unaliogopa kwenye ulimwengu wa roho. Ikishatokea, litatokea, litaharibu mifumo yao, litaharibu sistimu zao, litaharibu vitu vyao. Kwa lazima wakuirushe. Moja, andika, ili nirudishe kitu nilichonyang'anywa. Semeni, niangalie maneno ninayojiongelea mwenyewe. Kabla hujamtafuta mchawi wako ni nani, angalia maneno unayojiongelea mwenyewe. Mtu yoyote aliyenyang'anywa nafsi yake Aliyenyang'anywa mafanikio yake, aliyenyang'anywa baraka zake, muda mwingi anajiongelea vitu vya chini, anajiongea maneno ya kushindwa. Yaani kama ameokoka lakini kumbe ni liboya litumwa. Nzuri. Hebu gonga na jirani yako, usifanye uko rohoni, bwana naongea na wewe. Sijasikia, mwambie tena. Maneno ya kinywa chako ndio yamebeba hatima ya kesho yako, yamebeba hatima ya mwezi wa 10, yamebeba ushindi ya mwezi wa 11, yamebeba ushindi ya mwezi wa 12. Maneno ya kinywa chako ndio yamebeba ushindi ya 2024. Wale uzuri, maneno ya kinywa chako yakitangulia mbele katika ushindi, utaingia katika ushindi. Yakitangulia katika mamlaka, utaingia katika mamlaka. Sasa watu wengi kwa nini wamenyang'anywa vitu vyao hawarudishi? Kulingana na maneno ya vinywa vyao. Wengine wa kujaribu, wengine wa kufanikiwa. Umesharogwa, maana yake wewe umekuwa mtumwa. Mtumwa anasema kulingana na yule anayemtawala. Hiyo ni nzuri. Kuna watu wengine hawaongei katika roho ya Mungu iliyo ndani yao, wanaongea katika roho ya utumwa inayoishi ndani yao, maana yake wamefungwa. Ule mzuri amefungwa. Sasa yule mtumwa, roho iliyo ndani yake kwa sababu ya utumwa, anajiongea maneno ya utumwa. We, yani kwambia acha tu wengine, acha tu wengine ni wakusindikiza tu. Lakini sio mbaya, duniani kikosa iko mbinguni uzima wa milele. Umerogwa moyo. Kama Mungu alijua wewe duniani hauna maana ya kumiliki, ungebaki mbinguni huko huko. Acha mambo yako hayo. Na hauna mahali pengine pa kujivunia wewe zaidi ya mbinguni hapa duniani. Usipoonyesha makeke yako hapa duniani, mbinguni kuna joho. Acha wewe kudanganya hivyo hivyo. Eti sikusuka nywele naenda jehanamu. Usiposuka duniani, mbinguni upala. Naona watu wanielewi hapo. Gonga na jirani yako, sema gonga. Yaani mimi napendaga vitu vikali vikali. Njoo wewe, vitu vikali vikali kama hivyo yani. Hivyo ni vitu vikali vikali yani. Hata hapo nakwambia huo bodyguard wangu najisikia yani. Vitu vikali vikali wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe vipi wewe? Upanga ni kushiki sana, ina madini. Wameandika madini kushiki. Acha mambo hayo. Paka sasa, paka yale. Nini makaa, paka makaa sasa. Ajali nyingi zinatokea barabarani kwa ajili ya mtoto wa kike, wewe hujajua tu. Mimi ningekuwa trafiki mkuu wa Tanzania, ningeshauri marufuku mtoto wa kike kutembea barabarani pekupeku. Yaani kutembea bila usafiri. Kama marufuku mtoto wa kike kupita barabarani bila usafiri. Maana hawa viumbe wanachanganya na tunachanganyikiwa. Anakuta mtoto wa kike wewe unapita barabarani wewe, nikwambie wewe, yani kama amezaliwa kesho si jana si lini, yani shingo lake kama ni jipe la malaika wewe. Acha! Yaani ukiona katika chumba unaingia wewe, hapo kinaingia kiumbe kipya, kimbia kabla ya oksijeni haijatokea. Naona watu wanielewe. Siku moja niende injili kubida, yule mzee akaniambia chukua chumba kile pale. Kile chumba nikapima kwenye ulimwengu wa nini? Mimi sio dhaifu wewe unaofikiria wewe. Nikapima, nikamwona binti mwenyewe anaelewa mimi chumba hiki, yeye binti yule. Nikapima hivi hivi kitokea usiku. Yaani mimi nafikiria hapo sasa. Sema nafikiria sasa. Hivi natoka usiku mimi kwa mfano ninaenda Nsalaga na binti anaenda Nsalaga amevaa kanga. Hivi.
Vizuri eh? Unanielewa eh? Nataka ushinde vita vya kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Unanielewa vizuri? Naona watu wanaelewe hapa. Sikiliza nikwambie, hata uishi na wanawake siku zote hivi viumbe vizoeleki. Naona watu wanaelewa, havizoeleki. Ndio maana mojawapo ya silaha ya ushindi, yaani unapoona piga mapema, toka, utakuwa salama. Sema ndugu yangu, unajua sio vizuri sana kuingia wawili usiku kuomba wawili. Hata kama ni katibu wako sio vizuri. Akasema una pepo wewe. Unajua shida yako, unafikiria wewe, unafikiria. Akasema hamna shida. Semeni. Sasa siku moja sasa, sema siku moja hapo. Ananisimulia yeye. Ndio mama, kwani nitoe mfano huko. Siku moja sasa. Nimalizie simalizie hapo. Wako kani wanaomba. Sema kwa jina la Yesu. Soma hapo Mathayo, wewe kama uko uti wewe.
Ni kweli. Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu
Mmoja juu ya pepo
wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Akusema nimewapa mamlaka juu ya dhambi, juu ya karoho wako. Unajua vizuri? Unajua vizuri? Akusema nimewapa mamlaka juu ya roho ya dhambi ya uzinzi. Hiyo inahitaji mbio. Nilienda kanisa moja ya kizungu, sema ya kizungu. Wanapiga visketi mpaka huko. Alafu amekaa mbele kama hapa. Alafu amepiga hivi. Alafu ngoma nikapewa mzee pale. Nikaichekesha, akasema hizi ngoma sio za kuzikemea. Nikizikemea nitakosa sadaka hapa. Alafu jamaa nitagombana naye. Haleluya. Nikasema haleluya, haleluya. Nimepata mafunuo. Wa mbele, warudi nyuma, wa nyuma waje mbele. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Wa nyuma wakaja mbele kukawa swali kuu. Nikitaka nirudishe kitu nilichonyang'anywa, usikubali kujitamkia maneno ya viwango vya chini. Hata kama una shida kiasi gani, usikiri wewe ni mtu wa shida, waambie hii inapita, mimi sijawa hivyo kwa jina la Yesu. Mimi sio mtu wa chini, mimi ni wa juu. Sema, sikia, mimi siongozi watu 100, siongozi watu 200, siongozi watu 300, siongozi watu 700, ninaongoza watu 2000, 3000, na waona wanakuja kwenye ulimwengu wa roho, na waona wanakuja. Maana chochote unachojinenea ndicho kinaumba maisha yako. Unanielewa? Chochote nacho? Ehe. Yaani usifikiri ndio lokole. Yesu wewe ni mwema wewe. Mimi damu yangu ya kunguru, sikia utakuwa kunguru. Mbinu anafanya, sema mbinu anaifanya. Wakitaka kunyang'anya kitu chako, kabla ya kunyang'anya, naomba nisikize vizuri, naomba nisikize. Neno lako, neno la kinywa chako ni kama ufunguo.
Amen.
Naomba nielewe. Neno la kinywa changu ni kama ufunguo. Kwa hiyo wakitaka wakuingie kiurahisi, kwa sababu wewe umepewa mamlaka na Yesu duniani kama Mungu. Sema mimi ni kama Mungu.
Mimi ni kama Mungu.
Sio kama msafa, wewe ni kama Mungu.